Labda tu mimi nianze kidogo kwa utambulisho wa Friends of Batuli. Sisi tulikuwa marafiki wa mtandaoni. Tulikuwa kwenye group la mtandao, yani kuelezana tu mambo mbalimbali, harakati, yani vitu mbalimbali vya kawaida sana. Lakini tukajenga hoja kuwa kama tunaweza tukanunua vocha za 2000, 3000, 5000 mpaka 10,000, tunatumia kwa mambo tu ambayo ni ya kawaida kabisa ya kirafiki. Kwa nini basi tusiweke dhana kuwa tu tunasaidia watoto yatima? Ndio tukaunda hili grupu kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Kwa mpaka sasa hivi huwa tunahamasishana kutoka kwenye makundi yetu. Tunahamasishana na tunashirikishana. Tunashukuru Mungu kwa watu wote walio kwenye makundi yetu ni waelewa. Asilimia kubwa ni waelewa. Tukiambizana jambo, anaweza akaa na shilingi 10,000 akasema hii 10,000 mimi na uwezo wa kupata kesho. Hii tunaingiza kwenye harakati. Vitu kama hivi ndio tunavifanya. Naomba niwakumbushe, sio kuhamasisha. Tunaomba niwakumbushe kuwa wao pia wana jukumu la kusaidia. Hata vitabu vya dini vinatuagiza kuwa yatima na wajane ni watu wa kuangalia. Kwa hiyo wasijipendelee tu wenyewe, hebu waguswe. Hawa wanaofanya biashara au vikundi mbalimbali vya kukopeshana, na wao najua wao wanapata interest. Sasa hizo interest wakitenga hata mara moja kwa mwaka wakagusa vituo mbalimbali vya uhitaji, itakuwa itampendeza Mungu zaidi. Kwa hiyo nawashauri pia wawe na vifungu, wawaguse hawa watoto. Watoto wengi wana uhitaji, wana uhitaji wa chakula, wana uhitaji wa mavazi, wana uhitaji wa elimu. Kwa hiyo tunaomba wasaidiwe. Kwa hiyo vikundi mbalimbali tunaomba wasaidie hawa watoto. Wana uhitaji sana. Wengine hawajui wazazi wao. Hata ukiita mama au baba, mtu anashangaa mama ni nani, baba ni nani. Kwa sababu hamjui tangu alipozaliwa, hamjui mzazi wake. Kwa hiyo tunaomba watu wasisahau, wawasaidie hawa watoto. Ukweli kupatikana kwa hawa watoto mimi najua ina changamoto mbalimbali. Yawezekana ni mimba zisizotarajiwa ndio zinasababisha mpaka hawa watoto wakapatikana kuwa na haya mazingira. Inategemea, inawezekana mtu alikuwa hajajipanga katika maisha tayari akabeba ujauzito. Atakapokuwa na mtoto yeye mwenyewe hajui anakula nini, ndio sababu anatelekeza mtoto. Tunajua kabisa kuwa kuna watoto wengine wana wazazi na wazazi wako hai na wengine ndugu wapo, lakini kulingana na mazingira ya kupatikana kwa huyo mtoto yanasababisha huo ugomvi mpaka mtoto anakuwa hana pa kuelekea. Tunajua hicho. Lakini pia kuna wengine kweli hawana, ni yatima, hawana wazazi kabisa. Lakini tunaomba wote kitu kimoja kuwa wawe na wazazi, wasio na wazazi, maadam tu mazingira yao ni magumu, tunaomba vikundi vikumbuke kuwasaidia.
Nawashukuru sana kwa grupu hili la Batuli, Friends of Batuli, kufika katika kituo hiki. Pia nashukuru pia kwa kuambatana na kiongozi wetu ambaye ni Nivo, ambaye ni ustawi wa jamii. Kwa kweli watoto wana mahitaji mengi sana, wana mahitaji mengi, isipokuwa ni pale tu mtakapoleta chakula mjue tu kwamba ni kituo kipi kina utaratibu kinaweza kutunza chakula cha watoto pia, kwa sababu wakati mwingine sisi wasimamizi tumekosa kuwa waaminifu. Sasa hivyo huwa vinachangia hata watu wengine ambao wanataka wangesaidia wanaogopa kwamba pengine hivi vyakula havitaenda kwa watoto. Mimi nawashukuru sana na muendelee kufanya hivi muda wote. Hata ni mfano kwa Tanzania nzima, hata kwa Arusha, jinsi ambavyo kwa kazi mnayoifanya. Lakini watu wengi wanajitahidi, lakini kwa jinsi ambavyo nimeona mfumo wenu ni mzuri sana, kama watu wengine wataiga na kufanya vile ambavyo mnafanya sasa. Tuna watoto 35, jumla tuna watoto 40. Mimi ninasema hivi, wazazi waangalie wanapokuwa wanazaa watoto, inatakiwa waangalie wanazaa watoto kwa njia ipi, kwa sababu njia ambayo ni mbaya sana, watu wanaume hasa wanawazalisha tu wasichana, hawawezi kuwatunza, wengine wanakimbia. Hata especially wanawake kwa sasa hivi, nilipoweka tathmini niliona wanawake ni wako bora zaidi kuliko wanaume, kwa sababu wanaolea watoto sasa hivi ni wanawake. Kwa hiyo hao ndio wanawajibika kusomesha shule. Hata ndoa ambazo zipo sasa hivi Arusha zilizo nyingi, wanawake ndio wanawajibika, wanaume hawapo. Sema hivi, wajaribu kulea familia, wasikwepe majukumu, wajaribu kuwa kulea familia na kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu wengi sasa hivi wanaume hawataki kufanya kazi kwa bidii, na hata akitaka kuoa mwanamke anaangalia aliye na pesa, kwa sababu ni wavivu. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo kubwa sana kwa wanaume. Kuna tatizo kubwa sana kwa njia hiyo. Kwa hiyo ndio maana unaona tatizo wa familia nyingi zinapotea. Hata zile ambazo tunaona zimefunga ziko ndani ya nyumba, kuna matatizo makubwa sana.
Hata afadhali hata pengine hata watoto wako hapa wako vizuri kuliko huko nje. Kuna mtoto mwingine anaweza kuwa baba na mama, lakini afadhali, yani afadhali ya yatima yuko na shida ambayo hujawahi kuiona. Watanzania walio wengi wanapenda mtoto ambaye ana fedha. Yaani wazazi siku hizi wanapenda sana mtoto akiwa na fedha. Hata kama we ukiwa na ndugu yako wawili ukiwa na fedha tu mkubwa hata msikia maneno yake. Pesa zimemata sana. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kipo ni lazima watapotokea tu akiwa katika maisha mazuri. Wengine watajitokeza. Kwa mfano kuna watoto kama hawa baba yake na mama wakawaacha huko miezi 6 kwenye nyumba. Serikali walipokuja kuwaleta hapa mpaka sasa hivi hawajulikani walipo. Watakapokuwa watafika, wataanza kuwatafuta walipo ili waweze kuwasaidia. Kwa hiyo hiyo ni lazima itatokea tu.
Mimi naona matatizo yote yanayoletwa sasa hivi na kuwepo kwa wingi wa watoto yatima na wengine wanafikia kutupwa, mimi naona kabisa ni zaidi kubwa kama ulivyosema wewe, ninakuunga mkono, ni wanaume.
Wanaume, yes.
Yaani asilimia kubwa unakuta yametokea labda matatizo nyumbani. Kwa mfano kama sasa hivi hali ya uchumi tuseme ni mbaya sana, Mungu ndo anayejua. Ila kwa kweli inatatiza. Unakuta familia inakuwa na shida sana. Basi badala mpambane baba na mama, huyu mama akienda kuuza nyanya, baba nawe ukipambana kwa chochote huko mlete mlele familia.
Yes.
Baba ana escape familia.
Yes.
Kama ulivyosema wanakimbilia kwa wanawake wenye pesa.
Yes.
Hakumbuki tena ule uzao wake wa nyuma.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nafikia mahali labda mama anachoka. Mama naye anakimbia familia.
Yes.
Ndio kama alivyosema watoto, ngoja nikwambie.
Yes.
Ndio kama alivyosema baba na mama aliwacha watoto ndani miezi 6.
Yes.
Sawa eh?
Yes.
Kwa hiyo mimi kwa kuasi wa baba, yani hapa tulipo hapa kuna wababa na wamama. Jamani, tupende familia zetu kwa design yoyote vile. Na pili, narudia kwa wanawake wenzangu, kufa na mtoto wako porini kichakani, Mungu hatakuacha.
Yes.
Amina.
Yaani nafikiri nitaka nikurudi kwenye mfano bado umeshajieleza vizuri.
Yes. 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 Yes.
Kitu ambacho kimekosekana mchungaji ni uvumilivu.
Uvumilivu. Yes.
Nimeshagundua kuna familia nyingi, kuna jirani yangu, sitamsema lakini jirani yangu alikuwa anatishia kwenda nyumbani.
Yes. Yes.
Akikoroshana kidogo na baba, akamwambia mimi naenda kwetu.
Yes.
Anabeba begi lake.
Yes.
Sasa siku aliposema mimi naenda kwetu, na baba akasema mimi naenda kwetu.
Yes.
Sasa akarudi na hao watoto, akasema watoto waende kwa mama yao. Si wanakwao.
Ndio. Ndio.
Huo ugomvi uliishia hapo. Kwa hiyo wanawake walio wengi pia wamekosa uvumilivu.
Lakini unajua si tatizo hilo sana. Wanawake wakati mwingine huwa sisi wanaume ni wanaume wachache sana ambao hawatoki nje. Asilimia kubwa ya wanaume sisi tunatoka nje.
Ndio.
Kwa hiyo hata yeye akatoka hela yeye ataleta ndani.
Anatoka anafuata yeye anatoa nje.
Lakini hela ya kwetu haifanyi kazi.
Kabisa.
Unanielewa
Mwanamke hata kama atatoka nje lakini
Yes.
Atapata 20,000
Uongo.
ataleta ndani.
Yes.
atanunua mkate, mchele, sukari.
Yes, yes.
Analeta ndani.
Yes.
Wewe kwetu
Inatoka.
Bado pointi imebaki, mama anaweza.
Mama
uvumilivu.
Yes.
uvumilivu
Mama usipokuwa mvumilivu, mama asipokuwa
Wamama ni wavumilivu.
sana.
mvumilivu, ukweli hiyo familia haiko.
Jamani, kuna mama ni msikivu, mama ni mvumiliaji.
Mama ni mvumilivu.
Yes, hakuna mtu mvumilivu kama mama.
Hakuna mama utampiga lakini atakufa na mtoto
Hakuna kama mama.
Yes, yes.
wake. Mama utamfanyia atakufa na ni wamama, asilimia ndogo sana ya wamama ambao wanakataa.
Baba anakula nyama zake na bia zake, anakuja anacheua, hajui mtoto kama amekunywa
Yes.
Lakini baba kwa
Yes, yes.
toka
asilimia ndogo sana anaweza kujali kwamba nimemwacha mtoto nyumbani.
Na kwa kiasi kikubwa hata unapoangalia zile nani nchi zenye vita.
Yes. Yes.
Nchi zenye vita ukiangalia asilimia kubwa mama
Sana.
Ndiyo.
unakuta anakumbatia watoto wake.
Mtoto, lakini baba utamuona.
Maji ameumia mguu, anamkumbatia mtoto wake.
Yes, ni wachache. Kweli kabisa mama.
Na mama oye!
Oye.
Mimi naitwa Mivoneia Kikaho, mimi ni afisa ustawi wa jamii katika jiji la Arusha. Mimi napenda kutoa shukrani zangu kwa kundi la Batuli kwa jinsi ambavyo mnajitoa kwa jamii. Kwa kweli ni mara nyingi ambapo nimeona juhudi zenu mkienda sehemu mbalimbali kusaidia kwa watu wenye shida mbalimbali. Sasa labda niwashukuru tu na niwaombe kwamba muendelee kufanya hivi hivi. Tuna vituo vingi ambavyo ni vina uhitaji, na sio vituo tu, kuna pia watoto wengine ambao wako majumbani wanahitaji msaada.
Yes. Yes.
Kwa hiyo naomba muendelee kujitoa hivyo hivyo na Mungu atawabariki sana. Na kila wakati mkiwa mnahitaji kufanya shughuli kama hizi, ni vizuri mkawa mnatupa na sisi taarifa ili tuweze kujua, kwa sababu inakuwa ni vizuri kwenu pia na kwetu sisi pia, kwa sababu ninyi serikali inatambua kwamba ni kitu gani mnafanya, kwa hiyo inakuwa na maana zaidi kuliko kufanya tu kimya kimya. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana kwa msaada wenu. Pia nihamasishe na watu wengine ambao wako kwenye jamii kwamba mtu yote anayeguswa kusaidia kwa kweli asaidie, kwa sababu hali kwa upande wa watoto hali sio nzuri sana. Ni vizuri kuwasaidia watoto zaidi. Na watu wengine, kuna watu wengine wenye shida tu ambao wako majumbani. Kwa mfano kuna watu ambao ni walemavu, Kuna akina mama wengi ambao wametelekezwa, hawana namna yoyote ile. Kwa hiyo nihamasishe na watu wengine ambao wako kwenye jamii waweze kusaidia watoto walioko kwenye vituo pamoja na walioko majumbani. Vikundi ambavyo vipo kwa ajili ya masuala ya kiujasiriamali pia huwa wana taratibu zao za kutoa misaada, lakini kuna wakati mwingine wanakisahau. Kwa hiyo niendelee tu kuwahamasisha kwamba waendelee kukumbuka kila mwaka. Ni vizuri wakajiwekea utaratibu kwamba kila mwaka wawe na utaratibu wa kusaidia kutoa fungu fulani katika kikundi kuweza kusaidia watu wenye shida. Labda tukumbuke kwamba sisi tunatumia sheria na kanuni ambazo zipo kwa ajili ya kuanzisha na kusajili vituo, na pia hairuhusiwi kuanzisha kituo bila kufanya usajili. Lakini wakati mwingine inakuwa vigumu sana kufunga kituo mara moja, kwa sababu unakuta kuna watoto wengi. Kwa sababu mara nyingi hivi vituo vikianza, mtu anakusanya watoto, alafu akishakusanya watoto ndio sisi tunakuja kufahamu kwamba amefanya, kwa sababu watu wengi wanafanya kinyume na utaratibu. Lakini sasa tukisha kibaini inakuwa ni vigumu kukifunga mara moja, kwa sababu tayari kuna watoto wametoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunachofanya ni kumsaidia huyu mtu ili aweze kufikia mahali awe amekidhi vigezo, alafu apate usajili. Lakini tukiona kwamba kituo hakifai kabisa, tunakifunga mara moja.
Mfalme wa amani, umeona ni wapi tulipo na unajua kabisa nia yetu na dhumuni letu. Jehova, unawaona watoto walioko mbele yetu. Baba, wanakuhitaji wewe zaidi kuliko sisi. Sisi ni wawakilishi tu, mfalme wa amani. Wanahitaji kusoma, wanahitaji kula na wanahitaji mapenzi kutoka kwetu. Baba yangu na Mungu wangu, tunawaleta mikononi mwako, tukiwanyunyuzia damu yako ya thamani, tukiitisha ukuta wa chuma kutoka mbinguni kuwazuia wasipatwe na maradhi, wasipatwe na pingamizi lolote lile la mwovu shetani ibilisi. Baba, nikienda kutakasa kaskazini, mashariki na magharibi, ukienda kuwainulia watu wako, mfalme wa mbinguni, wakapate kuguswa na vituo kama hivi Baba, wapate kuwasaidia watoto hawa, wapate kuwatimizia mahitaji yao. Wewe Mungu unafanya, sisi ni wawakilishi tu mbele zako. Basi Baba yangu na Mungu wangu, siwezi kusema mengi na sina mengi ya kusema. Ninawakabidhi watoto wao mbele zako, mfalme wa mbinguni. Wewe ndio baba, wewe ndio mama yao, na wale wote wanaowalea ambao ni baba yao na mama hapa duniani, Mungu ukawatie nguvu, ukawatie hamasa ya kuwapenda na kuwajali na ya kuwatafutia maisha bora ya baadaye. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.